Tukashare pamoja. Ibana, unafahamu hatimaye siku imeweza kuwadia, siku ambayo ilikuwa ikiweza kusubiriwa na washabiki na wapenzi wa soka, wadau, mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwenda kuchukua kombe lao. Ni mchezo ambao utakwenda kupigwa pale dimba la Benjamin William Mkapa, uwanja ambao Wekundu wa Msimbazi wanaotumia kama uwanja wa nyumbani. Unafahamu mchezo uliopita walikutana na Azam FC, lakini wakaweza kutoa draw. Lakini leo hii umeweza kupangwa mchezo wa mwisho kabisa, mchezo ambao utakwenda kuwakutanisha Wekundu wa Msimbazi na Namungo. Mchezo huu ni wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unafahamu mnyama Simba yuko pale akinara kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na pointi zake za kutosha kabisa alizoweza kuwazidi wapinzani wake na kuweza kutwaa ubingwa kwa mara nyingine ya nne mfululizo, ikiwa tu ni mwendelezo kwa kauli ya Haji Sunday Manara wakisema kwamba Simba itachukua kombe hili la Ligi Kuu Tanzania Bara mara 10 mfululizo, na sasa hivi ni mara ya nne. Tutegemee makubwa kwa kauli ya Haji Sunday Manara. Sasa mimi nimekusogezea kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambacho kinachoanza leo hii dhidi ya Namungo, kikiwa kinaongozwa na jemedari hapa nazungumzia Didier Gomes da Rosa ambaye ameweza kuifikisha klabu hii toka alipoweza kuipokea kutoka kwa kocha Sven Vandenbroeck na kuweza kufanikia kuweza kuisogeza kimataifa kwenye klabu bingwa barani Afrika. Nafahamu kwamba wameweza kuishia hatua ya robo fainali, na kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara wameweza kufanikiwa kuweza kulitwaa kombe hili, yani kulitetea, kwa sababu msimu uliopita walikuwa ni mabingwa, na kwenye kombe la FA tutegemee kule mkoani Kigoma yataweza kutokea makubwa, huenda ikawa ni Simba au huenda ikawa ni Yanga, tutajua kule Kigoma. Sasa pia kuna pongezi kutoka kwa rais wa FIFA Maltini hapo ameweza kusema kwamba anawapongeza Wekundu wa Msimbazi kwa kuweza kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Twende kutazama kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinachoanza leo hii dhidi ya Namungo kwenye kuweza kumalizia kabisa mwishoni Ligi Kuu Tanzania Bara. Bana, golini amesimama bwana Aishi Salum Manula. Unafahamu Ea Manula ubora wake, moja kati ya magolikipa bora kabisa ambao ameweza kufanya save nyingi sana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo tegemea kuweza kuona tuzo yake akiweza kuichukua bila upinzani. Leo hii Didier Gomes da Rosa ameweza kumwanzisha katika kikosi chake kwenye kuweza kutafuta alama tatu tu muhimu ili kuweza kutangaza ubingwa kwa kishindo dhidi ya Namungo. Kazi yake ni moja na unaifahamu. Leo ameweza kupata nafasi. Namba 2 amesimama Shomari Kapombe. Unafahamu ubora wa Shomari Kapombe, moja kati ya mabeki visiki kabisa kwenye msimu huu kupitia Wekundu wa Msimbazi. Umeweza kushuhudia makubwa ambayo ameweza kuyafanya Shomari Kapombe kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, na Simba leo hii wameweza kumpa nafasi ya kuweza kuendelea kuonesha ubora wake, ikiwa tu ni moja kati ya mabeki ambao wanaweza kupandisha mashambulizi na kurudisha. Huku namba 3 amesimama Hussein Shabalala Zimbwe Junior. Unafahamu ubora wake, moja kati ya mabeki ambao Tanzania inatakiwa iweze kujisifia, kwa sababu ni moja kati ya beki ambao ukimtizama kiumbo anaonekana kama ni kijana fulani hivi wa kawaida sana, lakini shughuli yake mababa mazima wanayafahamu kwamba namna tu ambavyo anaweza kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi kukaba, ana pumzi ya kutosha. Ndio maana leo hii ameweza kutokea kwenye mchezo huu. Huku beki namba 4 amesimama mwa Ivory Coast. Hapa nazungumzia Pascal CG Wawa, moja kati ya mabeki watulivu kabisa, moja kati ya mabeki ambao wanajua kutuliza mashambulizi na moja kati ya mabeki ambao wanapiga mashuti makali. Ukimweka kwenye box pale hivi kipa ana hatihati, na ndio maana leo Didier Gomes da Rosa ameweza kumwanzisha akiweza kuongozana na Joash Onyango akiwa amesimama kama beki namba 5. Unafahamu ubora wa Joash Onyango, moja kati ya mabeki ambao tegemeo kabisa pale Wekundu wa Msimbazi kwenye safu ya ulinzi. Amekuwa ni moja kati ya mabeki ambao wa kutumainiwa kwa sababu ya uwezo wake wa kuweza kupiga mipira ya kichwa, hususan timu yake inapokuwa ikiweza kushambuliwa, yeye pekee ndo anaweza kuruka umbali mrefu kuweza kuokoa mipira hiyo. Sasa namba 6 amesimama injinia mwenyewe, hapa nazungumzia Tadeo Lwanga. Unafahamu Ubora wa Tadeo Lwanga, moja kati ya viungo wakabaji bora kabisa wageni ambao wamekuja nchini Tanzania kupitia klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Umeweza kushuhudia makubwa kutoka kwa Tadeo Lwanga. Leo mwalimu ameweza kumwanzisha. Namba 7 amesimama Triple C, mwamba wa Lusaka, Clatous Chama, ambaye leo hii kazi yake ni moja tu, kwenda kuthibitisha kwamba kweli Simba ilistahili kuweza kuwa mabingwa kwa mara nyingine ya 4, kwa sababu tu atahitaji kuweza kuweka heshima nyingine tena kwenye kikosi hicho. Ndio maana leo hii ameweza kuanzisha moja kati ya wachezaji wake tegemeo kabisa. Namba 8 amesimama Mzamiru Yassin, kazi yake ni moja tu, kuhakikisha zile pasi mujarab zinaweza kumfikia wafungaji walioko huko mbele. Sijui watakuwa ni wakina nane. Tuendelee kusimama kwenye msimamo huu kwenye kikosi hichi kuweza kuangalia. Huku namba 9 amesimama John Raphael Bocco, kapitein. Unafahamu ubora wake kapitein. Ameweza kuwa ni moja kati ya wafungaji ambao walienda majeruhi wakarudi na wakawakuta watu na wakawapita. Hapa nazungumzia kwenye wafungaji bora akiwa na magoli yake 15 sasa hivi kwenye orodha ile ya wafungaji. Tegemea kuweza kuona kama hichi kiatu kinakuwa ni cha kwake, kwa sababu wenzie bado wanamtafuta kuweza kumfikia. Huku namba 10 amesimama Chris Mutshimba Mugalu, pia ana magoli yake 14 sasa hivi. Kwa hiyo ni moja kati ya wale ambao wanafukuzia kile kiatu, anafukuzia yeye na Bocco kwa wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo leo hii Chris Mugalu ameweza kuanza kwenye kikosi hichi kwenye kuweza kutangaza ubingwa wao. Huku namba 11 amesimama Luis Jose Miquissone. Unafahamu ubora wa Luis Miquissone aka Konde Boy, moja kati ya wachezaji ambao msimu huu ameweza kuonesha ubora mkubwa sana. Tutegemee kuona msimu ujao, sijui atakuwa katika ubora wake ule ule au makali yatazidi kuongezeka ama kiwango kitazidi kuendelea kuwa vile ama itakuwaje. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande.